Gor Mahia bwana. Gor Mahia na AFC Leopards ni wapinzani kule Kenya. AFC Leopards hawajapata mafanikio tangu muondoka Kenya.
Ni jambo la kufurahisha sana manake sasa linachukua hatua kubwa. Lilianza kama mzaha, lakini sasa ninaona linakamata kasi na linachukuliwa kama ni jambo ambalo ni nyeti.
Naam.
Mimi nilifundisha AFC Leopards, niliwakuta kwa kipindi kirefu hawajapata mafanikio ya kupata ubingwa.
Naam.
Nilipokuwa nao nilipata bahati, tulishirikiana, tukapata ubingwa.
Ndio.
Baada ya kupata ubingwa, tukawa tuna haja ya kutengeneza timu, kuimarisha timu kwa ajili ya mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Nilipendekeza baadhi ya wachezaji ili wachukuliwe. Lakini katika utaratibu wa kuanza kuwachukua wale wachezaji, pale ndipo msigano na mimi ulipoanza. Taratibu hazikuwa nzuri, wale wachezaji hawakutendewa vyema. Kwa hiyo hatimaye wakagoma na tukaenda kwenye mashindano ya challenge kule Kampala.
Ndio.
Lakini kutokana na udhaifu ambao ulijitokeza, nilishauri tusishiriki yale mashindano.
Okay.
Lakini wakanirai sana na kwamba jina la FC ni kubwa. Ndio maana wakati mwingine husema unapoondoka kwenye miko ya fani baadaye hukuletea shida.
Ni kweli.
Nikakubali nikijua nakubaliana na waungwana. Lakini tulipokwenda kule timu haikufanya vizuri.
Okay.
Lakini hatukufungwa. Tulikwenda sare mechi zote, na kwa sare hizo niseme tukawa tumetoka kwenye mashindano.
Okay. Okay.
Sasa ule uongozi ambao nilikubaliana nao tusiende, na walikuwa waliahidi watakuwa tayari kwa kila chochote kitakachotokea, wakanigeuka kwamba kama kawaida kwamba
Kama kawaida wadau wa mpira hawaangalii misingi, wao wanaangalia uwanjani matokeo.
FC Leopards ni timu kubwa na haiwezi kutoka kwenye mashindano kwa hivyo ilivyotoka. Kwa hiyo kusema ukweli hatukuachana vizuri.
Okay.
Hatukuachana vizuri, na katika mimi kudai haki zangu, katika kutendeana ndivyo sivyo, tulipelekana mpaka polisi. Kwa hiyo hatukuachana vizuri.
Okay.
Sasa sikuondoka kwa raha sana, lakini kwa sababu tu nilikuwa nimeweka mikataba yangu vizuri, na nashukuru kwamba nikiweka mikataba na wao nilikuwa na ushahidi mzuri kutoka ubalozini.
Oh. Okay.
Kwa hiyo ubalozi wangu wakati ule akiwepo Major General mstaafu Sarakikya, na alikuwa msaidizi wake alikuwa mzee mmoja marehemu sasa hivi, mzee mmoja akiitwa Nkongwa Nzoka.
Ndio.
Waliingilia kati, walinisaidia sana sana sana, na nikaweza kupata haki zangu pia kupitia FIFA.
Okay.
Na baada ya pale ndipo nikarudi nyumbani.
Okay.
Sasa kwa sababu sikuondoka na furaha, na niliwaambia kwamba hamkunifurahisha baada ya kufanya kazi na nyinyi kwa muda mrefu, mmekuwa katika hali ya kutopata furaha. Sasa nimekupeni furaha alafu malipo ndio haya, sio vizuri hivi mlivyonifanyia. Sasa wao wanachukulia kwamba
Bwana, na Kenya wanaangalia vizuri sana, bahati nzuri ya ITV. Kenya wanatazama sana vizuri ya ITV. Bwana wangu yuko Tanzania, Sande Kayuni yuko Tanzania. Maana kweli nimeona taarifa hii, wanasema wakutafute.
na hii imekuwa inatokea mara nyingi, mara nyingi sana sana sana, nimeiona sana.
Umeiona na wewe taarifa hiyo eh? Bwana yuko Tanzania, Sande Barton Kayuni, AFC Leopards, njooni bwana. Yuko hapa Tanzania, mje bwana muombe radhi mpate mafanikio mazuri. Sande Kayuni umekuwa muda mrefu sana katika kandanda. Kama mwenyewe ulivyotusimulia. Ilikuwa mwaka gani kwanza ukiwa Kenya?
98
98. Hakuna kocha mwingine ambaye amepata mafanikio makubwa kutoka nje kwenda kufundisha kama ambavyo amefanya. Kidogo Dennis Kitambi alikwenda akafanya kama kocha msaidizi ya Leopards na yenyewe pia, lakini huyu alikuwa ni kocha mkuu.
alikwenda msaidizi pale pale Leopards, ndio.
Kwa hiyo makocha wa Tanzania, fursa zipo, inawezekana kwenda kufundisha nje, sio tu wao wanakuja kwetu, hata sisi tunaweza, kama jinsi ambavyo Sande Kayuni mkufunzi ambaye ameonesha njia kama hiyo na inawezekana. Sande Kayuni, nianzie nyuma kidogo kabla sijakwenda katika lako lao kwa dakika moja, kabla sijakwenda katika la msingi, maana muda wetu tunatukimbia kidogo. Nakumbuka wakati Wa transition ama wakati wa mabadiliko ya uongozi, akitoka Leodegar Chilla Tenga akiingia Jamali Malinzi. Mliwahi kuandika kitabu cha mwongozo wa michezo na Salma Dadi kama sikosei? Naam ya. Kitabu kile kilikuwa ni cha mwongozo wa michezo ama ni kitabu cha namna gani?
Ile ilikuwa ni plan, ilikuwa ni long term technical development plan.
Aha. Okay.
Ulikuwa ni utaratibu wa kuendeleza mpira nchini. Ya, na ulikuwa tumeupanga kwa muda wa miaka minne minne.
Okay.
Ilikuwa unaanza 2013 na kwenda mpaka 2016 kama sikosei.
Andiko lipo hilo, tutalifuatilia hilo pengine utekelezaji wake na kwa nini.
Andiko lipo, andiko lipo.
Niliwahi kumuuliza wakati fulani Salma Dadi, bwana, kitabu kile kiliandikwa vipi? Kidogo akapata ugumu majibu, lakini tutafuatilia kwenye ngazi za juu kuweza kuona.
Na mnakumbuka tulikifanyia uzinduzi, tulikuiteni pale Uwanja wa Taifa tukafanyia uzinduzi.
Naam, nakumbuka vizuri yani. Naam ya. Na nakumbuka hata uongozi ulioingia madarakani mliukabidhi kile kitabu kwa bwana, tuna mipango ya iliyopita ilikuwa ni hii ya maendeleo.
Tulikabidhi.
Sasa nasikia, sijui kama ni kweli, kwamba unaandaa kitabu kingine.
Mimi ninaandaa kitabu na nategemea kitoke hivi karibuni. Na kitabu hicho sasa ni cha binafsi.
Okay.
Nimeonelea baada ya kuwa nimefanya kazi katika fani hii kwa muda mrefu, nimepata uzoefu wa kutosha, nimecheza mwenyewe mpira, nimefundisha mpira, na sasa nafundisha makocha wa hapa nchini na nje ya nchi.
Ndio.
Kwa hiyo nimepata uzoefu wa kutosha, nikaona kwamba ni vizuri kuanza sasa kuweka ule uzoefu katika maandishi, kusaidia wenzetu vile vile waweze kuona na kusoma, kuelewa na kufanyia kazi.
Naam. Okay. Ni kitabu cha ualimu wa kandanda, ni kitabu cha mbinu za kandanda.
Niseme ni kitabu mimi kwa sababu nimebobea kwenye kufundisha mpira na mimi ni mwalimu, kwa hiyo ni kitabu cha, kwa sasa nimeanza na kitabu cha walimu wa kandanda.
Ndio.
Ni kitabu ambacho kitakuwa ni mwongozo kwa walimu wa ngazi zote.
Okay.
Kwa sababu bahati nzuri mimi nimefundisha, nimepata bahati ya kufundisha mpira katika ngazi zote.
Oho.
Nimefundisha vijana wadogo, kwa maana niliwahi kuwa na academy. Nimefundisha timu za vijana, nimefundisha timu za wakongwe. Kwa hiyo nina bahati nzuri ya kuwa na uzoefu wa sehemu zote hizo.
Mwongozaji wangu ananiambia muda wetu unatukimbia kidogo.
Okay.
Pengine kwa dakika moja, kitabu hiki tukitarajia kuanza kukipata lini ili kiweze kutufungulia milango mingi ya kandanda
Tutarajie kuanzia tarehe 21 ya mwezi huu.
ya mwezi huu? Kitabu kinakuja, mtazamaji wa ITV, kutoka kwa mkufunzi wa kandanda, kocha, mchezaji, mi hupenda kumuita nguli wa kandanda, legend kimombo nikiazima maneno, Sunday Barton Kayuni. Ni moja kati ya wakufunzi wachache sana barani Afrika. Tunayo bahati Tanzania kuwa nao. Sasa ameandaa kitabu. Kitabu hichi kinapatikana, kitaanza kupatikana kuanzia tarehe 21. Natumai siku zijazo karibuni hapa tutazungumza naye kwa kina zaidi juu ya kitabu chenyewe na tutakileta hapa studio kuja kuonyesha kitabu ndio hichi bwana. Usije ukadanganywa na matapeli, kuna kitabu kingine. Asante sana Sande Kayuni, nikuombe radhi kidogo kwa changamoto ya foleni kidogo.
Nakushukuru.
Ni mambo ya maendeleo haya.
Ndiyo, ndio.
Natumai tutapanga muda mwingine tukutane tukizungumza kwa kina sana.
Sawa kabisa. Nashukuru sana sana.
Naam, asante sana mtazamaji wa ITV. Habari za saa zinafuata. Mimi ni Abdu Masare, nimekuwa na legend hapa, nipata bahati kwa kweli ya kuwa na Sunday Barton Kayuni.